Wahenga na busara zao waliwahi kusema, safari ni hatua na safari si kifo. Na hawakuishia hapo, waliendelea mbali zaidi na kusema, tembea uyaone. Si uone tu watu, bali uone vitu mbalimbali vitakavyopendezesha macho yako na kuishibisha akili kwa maarifa utakayopata katika safari yako. Ndivyo ilivyofanywa na walimu pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari Viwandani iliyopo katikati ya halmashauri ya jiji la Dodoma, kwa kufanya maamuzi yenye tija kwa kuamua kwenda kutembelea na kujifunza katika kivutio cha utalii Isimila. Safari hii adhimu ilianza majira ya saa 12 asubuhi kutoka makao makuu ya nchi ilipo shule ya Viwandani kuelekea mji wenye historia ya kuwa na kiongozi jasiri, shupavu na mwenye hamasa kubwa aliyewahi kuongoza vita ya upinzani dhidi ya wakoloni wa Kijerumani miaka 1900 iliyopita. Shujaa huyu, jasiri huyu si mwingine ni Chifu Mkwawa wa Wahehe kutoka Iringa. Safari hii ilichukua takriban siku nzima iliyojaa furaha na raha isiyo kifani hadi kuikamilisha. Katika safari hii wanafunzi walipata wasaa wa kujifunza na kuuliza maswali mbalimbali kutoka kwa wasimamizi wa kivutio hiki cha utalii, ambao nao hawakuwa na hiana, ila walikuwa wenye moyo wa kutoa maarifa ili wanafunzi nao wapate kujifunza.
Homo habilis, kipindi cha no, Homo sapiens, kipindi cha mwisho cha huyu Homo erectus kuelekea kwenye Homo sapiens, ndipo wakagundua moto na chuma, moto kwa kutumia wimbombo na ulindi, na kule Ulaya waliclash mawe mawili yanaitwa firestone.
Wasimamizi wa kituo hiki waliambatana na wanafunzi kuwatembeza na kuwaelekeza mambo mbalimbali ya kihistoria yaliyowahi kutokea katika eneo hilo la Isimila, na yamebaki kama kumbukumbu isiyofutika ambayo itaishi milele katika mioyo ya Watanzania na katika eneo hilo la Isimila. Wanafunzi hao waliokuwa na shauku ya kujifunza walitembezwa na kuona sehemu ambayo inasemekana watu wa kale waliishi takriban miaka milioni 2 iliyopita kabla ya ujio wa Kristo. Maonesho ya Isimila yanatoa ushahidi wa makazi ya kale kipindi cha zana za mawe za Ashuliani. Natural Pillars ni sehemu nyingine ambayo wanafunzi wa shule sekondari Viwandani walipata kutembelea na kujifunza.
Mvua inavyozidi kunyesha na jinsi zinazofanyaje zinavyozidi kumomonyoka. Kwa kuna nyingine hapa zimedondoka na nyingine bado zimeendelea fanyaje kusimama.
Safari hii ya kufanya utalii wa ndani katika eneo la Isimila iliratibiwa na mwalimu mchapakazi kutoka katika shule ya Viwandani ambaye aliamua kutenga muda wake kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani yeye pamoja na wanafunzi wake. Mwalimu huyo na alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Maliki Masudi, ni mwalimu niko Viwandani Sekondari. Kushukuru uongozi wa shule ya Viwandani Sekondari, mkuu wetu Madam Esther Simchimba kwa kuweza kuridhia kuandaa safari yetu ya ziara ya kimasomo. Lakini pia tunashukuru uongozi wa jiji, especially idara ya elimu sekondari, mkurugenzi kwa kutupa vibali. Lakini pia tunamshukuru mkuu wa wilaya vibali vya kuja mkoani Iringa. Lakini sasa na hilo nawashukuru watu wa Iringa, especially watu wa Isimila kwa kuweza kutupokea salama katika ziara yetu. Wanafunzi wetu wameweza kujifunza mengi. Kubwa ambayo tulifanya ziara hii ni wanafunzi kuja kujifunza yale ambayo wanayasoma katika masomo ya kihistoria, hasa masuala ya historical sites. Sasa leo wanakuja kuyaona kwa vitendo.
Kama mtaala unavyoeleza, wanafunzi wafundishwe asilimia 25 tu na asilimia 75 zinazobaki wajifunze wenyewe, ikiwa ni kwa nadharia na vitendo.
Mimi naitwa Mwalimu Salim Deuji. Tunavyofahamu tunaenda katika mabadiliko ya kimitaala kutoka ufundishaji wa nadharia tunaingia katika ufundishaji wa vitendo ambao kitaalamu inaitwa competence based teaching. Kwa vijana tumewaleta ili waweze kujionea ule uhalisia wa maeneo ambayo historia inaweza kupatikana, hasa maeneo ya Isimila.
Uzalendo ulioonyeshwa na walimu pamoja na wanafunzi kutoka shule ya sekondari Viwandani hautasahaulika na utabaki kuwa alama katika mioyo ya wanafunzi, pia serikali, kwani watakuwa mfano mzuri wa kuigwa na wanafunzi wa shule zingine kwa kujitoa kwa mioyo ya dhati kwenda kufanya utalii wa ndani na kujifunza vitu mbalimbali katika vivutio vya kitalii.
Kwa majina naitwa Mohamed Saidi Kulele, mimi ni mwanafunzi wa Viwandani Secondary School, niko kidato cha 4. Tukiendelea kuunga mkono juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na tumekuwa influenced baada ya kuona akitoa the Royal Tour. Kuna sisi tumeamua kuunga mkono kwa kile kidogo ambacho tunajaliwa ndani ya nchi yetu, endelea kusapoti na tourism hizi.
Kwa majina naitwa Britney David Mbago kutoka katika shule ya Viwandani Secondary School iliyopo Dodoma Jiji. Nipo kidato cha 4. Katika hii tour tuliokuja leo Isimila, nimejifunza Tumejifunza vifaa mbalimbali ambavyo walitumia Homo erectus ambavyo ni kama visu, viwembe. Haya, tumetoka hapo tumeenda tumeshuka kwenye landscape, tumeona jinsi kulivyo na natural features mbalimbali, pia kuna misitu.
Shukrani nyingi zimwendee mkuu wa shule ya Viwandani pamoja na walimu wake ambao kwa ushirikiano mkubwa walifanikisha uwepo wa safari hii. Pia shukrani nyingi ziwaendee maafisa utalii wa Isimila ambao walitoa maelekezo kwa wanafunzi hawa, bila kusahau wadau wengine wote waliopendezwa na safari hii na kushiriki kuifanya ifanikiwe, ili watoto hao wasiishie tu kujifunza darasani ila wakajionee kwa vitendo. Sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie malengo ya taifa.